Hapo Kiambaa Gachie hapo kwa. Hamtaki? Atoke na 1,000. Bas, mimi nimekubali. Now, the work you must now start doing. What Senator Methu and Wanjiku Muhia under my guidance did in Ol Kalou. You must start early preparation for voter protection. Hatutaki hiyo kazi tufanye dakika ya mwisho. Mwanze saa hii. Ile kituo kikubwa mwanze kutayarisha vijana 500. Wale watachunga kura yetu pale siku ya uchaguzi. Kituo ya katikati 300 na ile dogo 200. Na hao vijana vile tulifanya in Ol Kalou. Zamani we used to do it the other way round. We used to allow the women and the elderly to vote, and then the young men vote later. We have now changed because of the kind of man we are dealing with. We are dealing, I heard Methu yesterday saying, with a dangerous animal last night. And I agree with Methu. We are dealing with a very vicious man who has every intention to cause violence to retain power. So as you plan, because you must start planning, vijana ndio watapiga kura kwanza. Waingie 4 a.m. Wapige laini, 6 ikifunguliwa, within 30 minutes, all the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza, wamama wote wapige. Wakimaliza, wazee wapige. Wakimaliza, wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani. Everybody else 59 years and 11 months. Si ndio? Wabaki wapi? Pale. Na wale wamama wako na watoto na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele. Hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki. Si ndio? Because unajua I learned, nilikuwa nimesema Ol Kalou wamama waende nyumbani, walikataa. Wamama wenyewe ndio walikuwa pale. So we have now accepted in this mountain the women are part of our defense force. Yeah, we have accepted. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. I'm telling you. So hiyo ndio kazi mtaenda, mtafanya hiyo kazi. Na tuanze mapema. You start in every meeting sensitizing voters on voter protection. That voting itself is not enough. And that day, nimesikia huyu SG wangu akisema, I've started learning from him and I'm very happy. Ati itakuwa democracy day. Ati wago no wago. It's a day for voting and nothing else. And there are only 2 meals. Breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Mambo ya lunch hakuna. So that we guard our vote. Hiyo mtafanya? Hiyo mtafanya? Finally tumesema mambo ya goons, we are not going to allow anymore. It's too much. Huyu Murkomen ametusukuma kwa ukuta. You must now get organized so that our young people protect our women. Our young people protect our children. Our young people protect the elderly. Our young people protect our churches. Our young people protect their leaders. And our young people protect their businesses and protect our meetings. And that is the role young people play in any community. That is their role. And I want to thank the young people of Ol Kalou. Wewe Kipchumba, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, because that is what you are. I have heard you say That Kalau was peaceful. As you speak, two men are dead. Umetuma wahuni na wabunge wetu. Kimani Ichung'wah was the financier. The implementers, Kawanjiku. Magari alituma na mwenyewe he was here personally supervising. Huyu one wa Muratha ametoka mambo ya kukata keki, ameingia mambo ya goonism. Yeah? Huyu mama ya Bahati anaitwa Irene Njoki na Bwana Gikaria. Of course Moses Kuria ndio mwenye kutafuta goons. Then of course Faith Gitau, Kwenya, Muchira na yule mjumbe wa Ndaragwa. Nimesikia Methu akisema asiitwe Gachagua tena. Akuwa akiitwa ile mjumbe ya Ndaragwa. Kiunjuri ni msaliti wa jamii yetu. Na nimekuja kusikia pia kuna chama moja ilikuwa pale najifanya ni ya upinzani. Walipewa 10 million na Mwangi Kiunjuri wapunguze kura yetu. Lakini wananchi wameruka hiyo maneno. So hawa watu Murkomen unasema unataka ushahidi. Two people are dead. What more evidence do you want? The NTV last night, and I want to thank them. Yeah. Murkomen, if you want evidence, why are you asking us? Get that clip from NTV. And those police goons are the same who are in Witima. We gave their names to Douglas Kanja. No action has ever been taken. So when you tell the people of Kenya at the DCI is investigating, first give us a report on Witima. It happened a year ago. Huyu msichana ya hapa Murang'a, hata nimeona akinipigia simu hapa saa hii. Sasa unajua, sasa hata sijui mimi, I don't know what will happen because hii watu ya Kasongo wananisumbua na masimu. They are really disturbing me. Sasa hata huyu mjumbe wangu hapa ya Mathira on Monday before we voted on Wednesday, on Thursday, alitumia mimi message. Hapana, kuna wacha tujue hii wasimu na kawa nafikiria nini. Akaniambia, oh, mimi nilikuwa mtu yako, ukaambiwa mimi si mtu mzuri. Oh, sijui ukanigeuka, ndio mimi nikaenda kwa Ruto. Hata hapa Ol Kalou unadanganywa na akina Methu. Wamebadilisha hii uchaguzi, instead of fighting candidate against candidate, they are fighting William Ruto, and therefore they have lost it. So when you lose on Thursday, ukuja utafuta William Ruto. Hiyo kijana alituma message. So mimi naangalia tu na nyamaza. Because mimi nilijua hiyo strategy ya kupigana na Ruto ndio yenyewe. Because the election was between William Ruto and the community. Methu and team wa Muhia, they could not fight Muchina. Muchina is our son. So we were fighting the enemy. So nikajua hii kijana amepotea. So kijana jana ameniandikia message. Anasema you won. Lakini you intimidated our people. Sasa wewe usikuwe mkali sana kwa Ruto. Kuwa kama Raila, mnaweza patana huko mbele. So mimi nikaona because hii kijana ni ya nyumbani, let me advise him. I almost nikafikiria nimwandikie, I thought about it. Kamwandikia. Kamwambia welcome. I don't know whether you live in this mountain. Because if you lived in this mountain, you would know that fellow you are calling WSR is a problem. But you don't seem to understand. My advice as somebody from here is simple. For the remaining time, get as much as you can from William Ruto. And don't spend it on politics. Hata ile mshahara yako usitumie. Itakusaidia mbele kuanza biashara. Na nikamwambia, as long as you and your wife, Betty, don't use the wrong police officers to kill me before then, I'll make sure You don't get more than 500 votes in this Mathira. Na nikamwambia kwa sababu ya bibi yako, because of gender, nitamkubalia 3,000. Nikawachia hapo. Nasikia? So hii watu ya Kasongo wananisumbua. Wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. My message is one. My message is one. Mkinikubalia, mimi ni kiongozi wa jamii. Mimi shida yangu ni William Ruto. Sina shida na mtu yeyote. Unless you are attacking us. Wewe mkitaka kurudi nyumbani, muache maneno ya goons, muache maneno ya kuletea watu wetu maharagwe. Hamtaki watu warudi nyumbani? Eh? Hamtaki? Mimi naomba tu. You don't want them. Sasa wataenda wapi? Ni watoto wetu. Yeah? Ataenda wapi? Sasa what do we do now? Eh? Ati waende Sugoi? But they are our sons and daughters. Eh? Mumekataa? Mumekataa? Lakini hii watu ni watu ya mlima, wataenda wapi? Eh? Hamtaki hawa? Haya, haya. Ombi la pili, I think mtakubali. Ombi la pili. Hiyo mkikubali nitafurahi. Mimi nimeona jana huyu Kindiki ametoa statement na imenifurahisha. Na tunasema Kindiki, bad as he is, ni mtu ya yesa. Hajielewi, lakini siku alikuwa interior hakulete goons kupiga sisi kama huyo Murkomen. Wa mwega shiro ta mwega murushiro take. At least Kindiki hata kama ni yesa aliua Gen Z. Sasa jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think for whatever it is worth, Professor, there you are right. Because the only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Because this is one vote that is against him 100%. Wale watu walikuwa na mimi tukapigia Ruto 3.8 million. Tuko pamoja. Wale Rais Uhuru Kenyatta aliongoza 1.2 million wakapigia Raila, we are together. Wale 1.6 hawakutaka Raila, hawakutaka Ruto. And by the way, those are the ones who are right. Hawa. Kwa hii group yote mbili, mimi na watu yangu 3.8 tulikuwa tumepotea. My elder brother Uhuru Kenyatta and 1.2 alikuwa pia amepotea. Ile group 1.6 ilisema Ruto ni mbaya na Raila ni mbaya, those were right. Ile group sasa 1.6, we are together. That is 6.6. Then tunaongeza wale wamejiandikisha. If the mountain is not divided, tukiongeza our cousins from Ukambani, tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Maa, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mlembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Oburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15 16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one solid, united mountain vote. So we cannot, and I want to promise the people of this country, other Kenyans, the mountain people and I are to blame for the problems in this country. Against the advice of Uhuru Kenyatta, against the stand of all other Kenyans, it is we, the mountain people, who made it possible for this man to become president.
So as Kenyans suffer, I want to promise the rest of the country that we have a responsibility as a mountain people to help Kenyans correct that situation. And our promise to the rest of Kenyans is that our vote will not be divided. It will be one. We'll have 98% voter turnout and will protect the vote. So, saa ile Professor Kindiki amesema mlima ikue moja, if he is genuine, aende aite Ruku amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya, Mount Kenya East and West. Lakini mimi kwa sababu najua hii Ruto, mimi namjua huyu Professor Kindiki ni mtoto wetu, anapanga. This is unexpendable. Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I've sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful. When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Ol Kalou. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makombora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? O wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo, ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache.
Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme mpange vizuri. Tukimaliza hii live, kwa sababu tunaona na Wakenya, tukimaliza dance tutaongea mambo ya nyumbani vile tutapanga kampeni yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Finally, I want to thank our churches for standing firm.